Sisi kamati ya kilimo, viwanda, biashara, kilimo na mifugo, na mtakuwa mmetusikia na mtaendelea kutusikia. Kazi yetu ni kuisimamia serikali. Serikali inaweka malengo, lakini kazi yetu kwenye viwanda vya sukari iko very clear. Tumeendelea kuitaka serikali ihakikishe uwekezaji wa viwanda vya sukari nchini unasimamiwa vizuri, tunakuwa na viwanda vya kutosha ili tuzalishe kwa wingi na baadaye tu satisfy local market na tuweze kuexport. Na ili tufanye hivyo, tunasema lazima tuhakikishe kwamba wawekezaji wetu tunaendelea kuwalinda, tuendelee kuwalinda. Sasa hatutaona aibu kusema viwanda vya ndani lazima tuvilinde. Na hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, kwa shule ili tutalifanya. Naomba hiki kiwanda kianze uzalishaji kwa muda ili tusiagize sukari tena nchini. Sukari itakayotoka hapa na viwanda vingine itatosha. Nilikuwa na check jana na mkurugenzi wa bodi ya sukari, anasema kwa projection zao wanaona kwamba sugar gap tutauwipe out within very very short time, tutakuwa tumewahi. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhakika wa sukari. Itabaki sasa kugombea kota ya kuexport, hapo tuna export.
Na wananchi wote wa Ifakara, na mimi nisiwe mchoyo wa fadhila, nimpongeze Meja Jenerali kwa kazi hii nzuri aliyoifanya. Tumpigie makofi kwa kweli. Hiki alichokifanya ndio sera ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kutaka sasa Watanzania yoyote yule, kuanzia mwenye kipato cha chini, kipato cha kati na juu, kuongeza thamani katika mazao. Sasa alichokifanya jenerali ndicho msingi utakaotutoa nchi yetu katika umasikini kwenda katika kipato cha kati na baadaye kwenda kipato cha juu. Kwa hiyo tunampongeza sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanaifakara wote na Watanzania wote wenye uwezo kuja kujifunza hapa kwa Meja Jenerali namna ya kuwekeza kwenye kiwanda cha namna hii. Ametumia fedha, lakini thamani aliyoiongeza kwa matumizi ya fedha aliyoiweka hapa ni kubwa. Yaani kwenye uchumi tunaita multiplier effect ya hiki kiwanda chake ni kikubwa sana. Sisi kama serikali tuwathibitishie kabisa kwamba tuko tayari kuwaunga mkono vijana wote ama Watanzania wote wenye nia ya kuwekeza. Pale wizarani tuna mfuko unaitwa AGITF, mfuko wa pembejeo. Moja ya jukumu lake ni pamoja na kukopesha Watanzania wakulima kwenye mnyororo wa kuongeza thamani. Kwa kama vile viwanda vidogo vidogo ambavyo viko ndani ya uwezo wetu, njooni mpewe hiyo mikopo na nyinyi mmiliki viwanda kwa ajili ya kuongeza thamani katika mazao yenu. Sio lazima mpunga peke yake, hata mazao mengineyo. Kwa hili niliona niliseme kama rai, na ni kwa sababu mfuko umeanzishwa na rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwasaidia wakulima.
Kwa mkoa wa Morogoro peke yake tunazalisha kama tani milioni 1 kasoro kidogo, lakini tunakubaliana kwamba tukiongeza tija tutakuwa na uzalishaji mkubwa zaidi wa mpunga. Lakini tukiwa na uzalishaji mkubwa zaidi wa mpunga, maana yake lazima tuwe na uwezo mkubwa zaidi wa kukoboa mpunga huo. Nimefarajika sana na mkakati wa Major General wa kuajiri hawa wakina mabinti ambao wamekuwa wamama at a very young age. Hii ni ajenda kubwa sana ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mkoa wa Morogoro umewapa kipaumbele sana hawa mabinti kwamba ni lazima tutafute namna ya kuwahami na kuwaingiza kwenye utaratibu wa maisha. Amepata ujauzito akiwa na umri mdogo, lakini kwanza tu wahami hawa, ili hata kama mtu amewakimbia basi apate namna ya kuwakimbia ni kuwaingiza kwenye utaratibu wa kuweza kujisitiri yeye na mtoto wake. Ili analofanya Meja Jenerali ni jambo kubwa sana, na kushukuru sana sana sana.